Mwalimu, tuzungumzie sasa, umeongea sana kuhusiana na Simba na inaonekana imekugusa sana kuhusiana na Simba.
So mimi what hii ni football brother, wewe kugusa.
Sawa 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 sawa. Tuzungumzie kuhusiana na mechi ya Kagera ambayo mnaenda kucheza kesho kutwa. Moto ule ambao mmeuonesha kwenye mechi na Vitalo, na sasa mnaenda kucheza mechi yenu ya kwanza ya ligi kuu. Wewe unasemaje mwalimu? Mnawapa salamu gani Kagera?
Kwanza salamu ni zile zile tu. Kwa Kagera kama ni watu wazima natakiwa waelewe. Tumeanza kulenga jamii, tumempiga Azam bao 4, tumempiga Simba bao 4, tumekuja klabu bingwa barani Afrika tumetia bao 10. Kama wana kiti mamu wataka chukue darasa tosha kwa Yanga msimu huu tofauti na Yanga nyingine yoyote ambayo ishakuumbwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa Kagera manake wana package yao. Tunaita surprise package. Kuna package ambayo tutakatuwape. Hivi vilabu vingine vikutana na Yanga na yes, huyu ndio bingwa mtarajiwa CAF Champions League. Tunataka tukutoe somo tunapokutana na timu kama Kagera ambao tunaamini ni middle team, timu ya kati ambayo ina ushawishi na ina wachezaji wazuri kina Chirwa na kadhalika. Lakini tunapokuja katika jambo la msingi tunapozungumza ligi kuu Tanzania bara, mwenye kombe lake ni nani? Ni Yanga Sports Club. Hii Yanga tutoe statement, ni lazima timu kama Kagera lazima tuoneshe somo. Tuoneshaje somo? Dakika 90 lakini ya kuhakikishia hakuna watu ambao watapata burudani ndani ya mwezi huu ni kama watu wa Kagera, kwa sababu watakuja kwenda kuona Yanga ambayo ina Duke Abuya, ina Prince Dube, ina Jean Baleke, ina Clatous Chama. Unanielewa? Nyuma ina Stephane Aziz Ki. Wanapata burudani ambayo hawajawahi kuipata katika maisha yao. Lakini hiyo burudani inaenda kuambatana na kipigo kikubwa msimu huu. Yaani mechi ya Alhamisi ndio inaenda kutoa somo. Ukiwa mkubwa unafanyaje? Wasije kwambia si vita tumebahatisha. Wasije akasema Kagera Simba tumewapiga bao 5 tumebahatisha. Hatujabahatisha. Kagera wasije akasema Azam tumewapiga bao 4 tumebahatisha. Hiyo somo tunaenda kutoa katika ligi kuu Tanzania bara. Baada
Mnawafunga ngapi? Mnawafunga ngapi?
siku gani? Alhamisi. Hesabu katika majuma Alhamisi inakuwa ni siku ya ngapi?
Fungua kodi.
Mimi nawapa kodi hiyo na watazamaji wako na wapa kodi.
Sawa, kwa jinsi unavyoiona hii Yanga na umejinasibu hivyo, unaona kwenye hiyo mechi tumeona moto wa Chama kwenye mechi na Vitalo. Kwenye hii mechi unamuona nani sasa anauwasha zaidi?
Shehe, hapa nazungumza in general, mimi kwa nazungumza nimezungumza Clatous Chama, Stephane Aziz Ki, nimezungumza Prince Dube, Ismail Kila, si ndio? Nimezungumza in general, nimezungumza Chadrack Boka. Mimi nazungumza timu. Unajua kitu kimoja, wenzetu wana kikundi cha vijeba wachache lakini hawana timu. Mimi nazungumza in general, Yanga sisi tuna timu. Hawezi kusema namuona nani. Mimi naiona Yanga timu kama timu inaenda kufanya maangamizi kwa sababu msimu uliopita si wachezaji wetu waligawana. Stephane Aziz Ki na mchango goli 29, unazungumza Max Nzengeli na mchango karibia goli 17, unazungumza beki namba 2 yao kwa na mchango karibia goli 8, unazungumza Mudasi Yaya kwa goli 9 assist 4. Si unaelewa? Kwa sisi nazungumza in team, katika timu in general, Yanga tunaenda kufanya maangamizi. Ukisema naye atakuwa bora, maana yake nini? Unaweza kuniambia bora. Yanga kwa ujumla wote ni bora, ndio maana magoli yanagawanywa. Yanga ni bora, ndio maana wanacheza kitimu. So timu nyingine utaambiwa ni nani ndio amecheza, hapana. Ukiona timu asifiwe mmoja, maana yake sio timu.
Wewe unawatisha Kagera.
So unawatisha Kagera. Hii ni ukweli. Yaani mimi nazungumza ukweli na Mungu ananiona. Na wenyewe wana Kagera nafahamu kwao ni ukweli. Yanga hii hadhi yake sio Kagera. Yanga hii hadhi yake ni Man City, nazungumza Real Madrid ndio wakubwa wao sawa, wanaweza kucheza sawa. Lakini sio Kagera. Kagera tunacheza naye kwa sababu tu yupo ligi moja na
Wewe umezungumzia Madrid ambayo ina Kylian Mbappe. Hauogopi?
ina Mbappe na Modric, ina Valde katikati. Si unanielewa? So uogopi. Wewe Yanga hii ndio uogopi. Real Madrid wamesajili msimu huu. Lakini Madrid hajasajili daraja A kama Yanga Sports Club. Na mimi nimetoa hoja tu, hoja ya kawaida. Yeyote ambaye atakuja kuthibitisha barani Afrika niambie, au Ulaya ni timu gani ambayo imesajili labda Ulaya wachezaji wa class A wote ambao wamesajili, au Afrika nitajie timu gani tofauti na Yanga Sports Club ambayo imesajili African class player kulinganisha timu nyingine yote. National hajafanya hivyo kitu. Timu pekee katika sasa hivi nazungumza Afrika ambayo imesajili wachezaji class A barani Afrika, nazungumza Yanga Sports Club. Madrid hana wachezaji, wamesajili mmoja tu Mbappe. Mimi na Chama nafasi ya 5 kwa ufungaji brother. Mimi na Jean Baleke mechi 18 ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita kashinda goli 16 assist 1. Wewe jitu uliogopi hiyo. Una Prince Dube ndio mchezaji pekee katika hizi ya Tanzania ukiacha Mohamed Hussein Machinga mwaka 96 anafunga magoli 26 na assist 2. Mchezaji hakuna mchezaji yote striker yote hayakuja ligi kuu Tanzania bara ndani ya mechi zake na uwiano wa magoli zaidi ya Prince Dube. Amecheza mechi 57 na goli 34 assist 29. Hakuna striker kama huyo.
Hiyo striker tumelileta blaza. Unanielewa si? Tunazungumza Chadrack Boka ni beki bora namba 3 katika ligi ya Kongo. Ulionoma wa Simba ambao anawekwa benchi na Shabalala, beki namba 3 ambao anamweka benchi Chadrack Boka. Kuna kikosi bora cha Kongo yumo. Wewe uogopi? Che, uogopi?
Naogopa.
Sasa wachezaji kama hao umewaleta, vitu kama Chama limeshindikana duniani. Si uelewa? Vitu kama leo uliogopa, alafu unasema kuna timu nyingine ambayo imesajili zaidi ya Yanga. Blaza, timu ambayo imesajili duniani ni wawili tu. Real Madrid ambayo amemleta Mbappe na Yanga Sports Club ambayo ina Chama, ina Dube pamoja na Jean Baleke.
Mwalimu, mimi nitakutafuta baada ya mechi, kwa maana hiyo kesho kutwa tutazungumza tena, au vipi?
Inshallah, inshallah.
Haya, poa.
Shukrani mwanangu.
Shukrani. Bwana, huyu ni Mwalimu Yanga, mmoja kati ya mashabiki ambao wamekuwa na maneno mengi, na maneno haya anayoyapata au kujiamini huku kunatokana na kufanya vizuri kwa timu yake kwa maana ya Yanga. Tumeona katika mechi za ligi ya mabingwa, lakini pia katika ngao ya hisani, lakini kama haitoshi hata kwenye mechi za kujiandaa na msimu mpya Yanga imekuwa na kiwango kizuri, na ndio maana mashabiki wake wamekuwa na maneno mengi. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron, na nikwambie tu kwamba endelea kutazama UBA TV.
UBA TV, excellence is our signature.